Mwanzo Diamond alikuwa anasita sana kumpa ushirikiano.
Eh?
Yaani Diamond mwanzo wakati anapewa mkono na Harmonize alikuwa anasita kutoa ushirikiano.
Diamond.
Diamond alisita kutoa ushirikiano. Baadaye kidogo ndo tukaona kidogo anachangamka. Kwa hiyo Simba alikuwa anaogopa kwamba nikimpa mkono huyu mdogo naweza nikapotea. Kwa sababu huu mkono mimi nishauomba, nikamwambia lete mkono tushindane. Uniwezi kiserikali, uniwezi kiuchawi, uniwezi. Dogo hakunipa mkono, aliondoka kwa gari akatoka nduki.
Mwanamuziki Harmonize, baada ya mwanamuziki Harmonize kumaliza beef na mwanamuziki Diamond Platnumz, unadhani Harmonize huenda akashuka kimuziki kwa asilimia ngapi?
Kulimaliza ili bifu mzee Konde Boy kajimaliza yeye.
Wewe Harmonize kajimaliza hapa.
Niko hapa mtanikumbuka. Hadi Harmonize kukubali kumaliza ili bifu, kaenda kujiteketeza yeye, kajimaliza, kajichumbulia kaburi.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Bwana, baada ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy kukutana na kumpa mkono mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao, nikaona mambo yasiwe mengi bwana, nije nipige story hapa na Mr Pimbi ambaye sasa hivi ni msemaji wa Konde Gang, anamzungumzia Harmonize pamoja na lebo ya Konde Gang. Yeye ana lipi la kuzungumza baada ya Harmonize aliyewahi kuzungumza kwamba Diamond alisema kwamba nipe mkono tushindane, huniwezi kiuchawi, huniwezi kiserikali, huniwezi kivyovyote vile. Na juzi Harmonize amempa mkono Harmonize amempa mkono Diamond Platnumz. Kwa hiyo Mr Pimbi azungumze hapa kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli. Bwana Mr Pimbi, ni aje?
Safi tu, ni aje mzee baba?
Kama kawaida.
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Mambo ni mazito. Kijana ameamua kumpa mkono aliyekuwa bosi wake baada ya miaka mingi kupita na kutokuonana wala kupeana hai popote pale. Na juzi mambo kama vile nadhani uliona na ulitoa comment kwamba hujapendezwa na kile kitendo ambacho Harmonize alimpa mkono Diamond Platnumz. Nimekuja kwako tupate fakti za kiundani zaidi.
Kuna pande mbili hapo, kuna pande ya furaha lakini pia kuna pande ya huzuni. Zote nimezipokea kwa nyakati mbili tofauti. Nimepokea kwa furaha kubwa sana na nimepokea kwa huzuni kubwa sana. Kwa nini nimepokea kwa furaha? Nimepokea kwa furaha kwa sababu Harmonize ametoka katika mikono ya Diamond Platnumz, lakini wote ni wasanii kutoka Afrika Mashariki, Tanzania Bongo, katika kiwanda cha Bongo Flava. Kwa hiyo ili industry yetu ikue, ili muziki wetu ukue, tunahitaji wote wawili wazungumze na wawe vizuri, kwa sababu we all know wakati Harmonize yuko WCB kuna namna ambavyo wote wawili walikuwa wakipeana support kukuza mziki wa Bongo Flava. Kuna wakati Diamond Platnumz alikuwa halali Harmonize akiwa studio. Kuna wakati Harmonize alikuwa halali Diamond Platnumz akishuti video yake ama akiwa na jambo lake. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa na bondi kwa muda mrefu, na ukiwatazama wanaonyesha kabisa kila mmoja alikuwa amemisi mwenzake.
Bwana we.
Yaani ukiwatazama pale wakati wanasalimiana, sijui shehe nani, sijui shehe nani, unaona kabisa hawa kila mmoja alikuwa amemisi mwenzake.
We, kila mmoja pale.
Kila mmoja alikuwa amemisi mwenzake. Kwa hiyo kwa upande huo mimi nimefurahi kwa sababu bondi yao inaweza ikaja ikatanua muziki wetu na ikaupeleka mbali muziki wetu. Hiyo ni upande mmoja wa furaha, lakini upo upande wa huzuni. Upande wa huzuni, namba moja ni mziki ambao Harmonize alikuwa ameufanya. Alikuwa anafanya mziki ambao ulikuwa ni mziki ambao akiufanya watu wanafanya comparison na Diamond Platnumz. Yaani kulikuwa kuna aina fulani hivi ya ushindani ulikuwa unawekwa bana. Diamond Harmonize kafanya hivi, Diamond kafanya. Kulikuwa kuna aina ya ushindani wa kushindanishwa ulikuwepo. Tafsiri ni kwamba hiki walichoenda kukifanya, ule ushindani unakwenda kupungua makali. Na moja ya kitu ambacho kilimbeba sana Harmonize, to be honest, ni pamoja na kile cha kuonewa WCB, hakutendewa haki, ametozwa pesa nyingi sana. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao walikuwa na huruma wakaenda kumsupport Harmonize. Kwa hiyo kitendo hiki, yale makali ya wale watu ambao walikuwa na huruma wanakwenda kupunguza makali ya kumsupport Harmonize. Huu ndio uhalisia.
Mziki wa Harmonize ulitegemea sana Diamond Platnumz kuliko mziki wa Diamond Platnumz kumtegemea sana Harmonize. Huo ndio uhalisia.
Kwa hiyo sasa hivi wale mashabiki ambao waliona kwamba Diamond amemkosea Harmonize, sasa hivi zile huruma kwa Harmonize kutoka kwa mashabiki zitapungua.
Yani zitaondoka kabisa, sababu tayari wewe unaonekana umeshamaliza tofauti na yule mtu ambaye ulikuwa na ugomvi naye. Kwa hiyo automatically hata mashabiki ambao walikuwa wanamchukia watatoa vinyongo vyao. Kwa hiyo tafsiri hapo kutakuwa kuna usawa. Ukikubali vita iishe, ukubali na wewe kushuka kidogo.
Eh?
Ukikubali vita iishe, ukubali na wewe kushuka kidogo. Huo ndio uhalisia.
Labda kushuka kidogo kivipi? Kwenye mziki ama kinamna gani?
Kwenye mziki, kwa sababu ushindani wa Harmonize pamoja na Diamond Platnumz ulikuwa unaleta chachu hasa kwa Harmonize. Mtu ambaye alikuwa anafanikiwa na ile vita ya ushindani wa Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, aliyekuwa anafanikiwa kwa kiasi kikubwa ni Harmonize na sio Diamond Platnumz. Ndio uhalisia huo.
Kwa hiyo beef la Harmonize na Diamond, mnufaika alikuwa ni Harmonize.
Mnufaika alikuwa ni Harmonize.
Na wala sio Diamond wa kulipisha milioni 600.
Hapa sasa si taratibu za kimkataba. Na ukiangalia nani ambaye amemwimba mwenzake katika nyimbo nyingi sana, unamkuta Harmonize ndio ametumia nyimbo nyingi sana kumwimba Diamond Platnumz ama kumzungumzia Diamond Platnumz ama kumweka kinywani sana Diamond Platnumz ama Wasafi nzima kwa ujumla. Kwa hiyo uhalisia uko hapa. Tunaposema ukweli lazima tusimame kwenye ukweli na tuzungumze uhalisia.
Kwani kati ya Diamond na Harmonize baada ya kutengana kwenye lebo, nani alikuwa wa kwanza kabisa kutoa ngoma ya vijembe? Kwa sababu Diamond alishawahi kuachia ngoma inaitwa alimba na Lava Lava inaitwa Mjomba Nchumali Kachinja Mang'ombe. Lakini pia Harmonize alishawahi kuachia ngoma moja hivi, sijui inaitwaje ile, nani alianza kutoa nyimbo za vijembe?
Kuna ushamba, kuna nini, zipo nyingi sana. Inawezekana alianza Diamond Platnumz, lakini angalia nani aliyeifanya kwa idadi kubwa sana nyimbo za vijembe. So uhalisia upo, Harmonize alifanya nyimbo nyingi sana za vijembe kuliko Diamond Platnumz.
Okay. Sawa, lakini jana mwanamuziki Harmonize aliandika ujumbe Harmonize aliandika ujumbe jana ambao ule ujumbe ulikuwa ni mrefu kweli kweli. Anasema kwamba usitegemee kuniona nikifanya the same. Nimechagua kuyakataa mabaya na kuyaendeleza mema. Umeona hapo Harmonize anasema kwamba amekataa kuyaendeleza mabaya. Sasa hivi anaendeleza mambo yaliyo mema, ndio maana aliamua kumpa mkono mwanamuziki Diamond Platnumz ili wamalize. Lakini pia Harmonize akazungumza kwamba naamini sikuzaliwa kuja kushindana wala kugombana. Ndio maana mambo yalifika pale kwamba sasa hivi mambo ndipo alipofikia, na anasema kwamba hajazaliwa kuja kugombana, amezaliwa kuja kuweka yani mambo sawa. Yani yeye hajazaliwa kugombana, amezaliwa kuelewana na watu. Japo wewe umezungumza kwamba sasa hivi Harmonize atashuka kimuziki. Na yeye anasema kwamba hajazaliwa kugombana.
Ukiuangalia uhalisia sawa, tunafurahia na tunapenda kitu ambacho kimetokea, kwa sababu mwisho wa siku hawa ni binadamu, na binadamu wenzako wanapokaa na kuzungumza na kutoa tofauti zao, wewe hutaki kununa, unatakiwa kuwaunga mkono, kuwa nao pamoja ili kuondoa zile tofauti. Ukizingatia wote ni Waislamu. Yeah, Diamond Platnumz ni Muislamu, Harmonize ni Muislamu, umeelewa? Kwa hiyo kwa kutumia pia huu mwezi mtukufu ni jambo jema sana kwa wao kuzungumza, lakini ndio maana nimezungumza hapo awali, hili jambo lina faida na hasara zake.
Harmonize kuna hasara kubwa itapatikana.
Of course, ndio uhalisia huo.
Lakini ulionaje the way Diamond alivyoupokea mkono wa Harmonize? Uligundua nini pale Diamond baada ya kuushika mkono wa Harmonize? Labda unadhani Diamond alihisi nini?
Mwanzo Diamond alikuwa anasita sana kumpa ushirikiano.
Eh?
Yaani Diamond mwanzo wakati anapewa mkono na Harmonize alikuwa anasita kutoa ushirikiano.
Diamond
alisita kutoa ushirikiano. Baadaye kidogo ndo tukaona kidogo anachangamka. Lakini mwanzo alisita, akaona bwana mdogo akaja na vitu gani tena? Mbona mimi nilimwambia nipe mkono tushindane, hakunipa. Saa hizi nakuaje yeye bwana mdogo anauleta mkono? Kuna jambo gani? Amejiandaa na vitu gani? Kwa kulikuwa kuna ule wasiwasi wa Diamond kumuogopa Konde Boy, kuona Huyu aliogopa kunipa mkono tushindane. Saa hizi anauleta mkono yeye mwenyewe. Na kama umeangalia lile tukio, Harmonize ndo alimfuata Diamond alipokuwepo.
Si mdogo lazima amfate mkubwa.
Ndio maana nimekwambia Harmonize ndio aliyemfuata, na wakati Harmonize anamfuata ilibidi Diamond anyanyuke, lakini Diamond hakunyanyuka. Kwa nini? Alikuwa bado na maswali kichwani. Huyu bwana mdogo kuna kitu gani kilichomleta hapa?
We.
I'm telling you.
Kwa Bigi alikuwa na suasua, imekuwaje kijana ananifata leo baada ya miaka mingi kupita na malumbano yalikuwa ni mengi.
Kwa hiyo Simba alikuwa anaogopa kwamba nikimpa mkono huyu bwana mdogo naweza nikapotea. Kwa sababu huu mkono mimi nishauomba, nikamwambia lete mkono tushindane. Uniwezi kiserikali, uniwezi kiuchawi, uniwezi. Dogo hakunipa mkono, aliondoka kwa gari akatoka nduki.
Labda ngoja kwanza, Diamond angenyanyuka akamfuata Harmonize na kwenda kumpa mkono. Yaani Diamond angempa mkono Harmonize na wala sio Harmonize kumpa mkono Diamond. Unadhani reaction ya Harmonize ingekuwaje?
Kwanza sisi waungwana tungeelewa Diamond kamshobokea Harmonize.
We.
Yaani tungeelewa Diamond kamshobokea Harmonize. Lakini kitendo cha Harmonize kumfuata Diamond, yeye Harmonize ndo amemshobokea Diamond. Na ndio maana mwamba katuna tu. Hatari.
Sawa. Labda unadhani kitu gani ambacho Diamond alikuwa anamnong'oneza Harmonize? Na wengi mmeona Diamond alimwambia Harmonize, hebu sogeza sikio lako hapa nikunong'oneze. Unadhani kitu gani ambacho Diamond alikuwa anamnong'oneza pale Harmonize kwenye sikio lake, na Harmonize kama akageuka hivi, mwamba anasemaje huyu?
Nadhani ni ujasiri ambao Harmonize yuko nao ule wa kumfuata Diamond front bila kuogopa chochote mbele za watu. Kwa hiyo nadhani Diamond labda alikuwa anampongeza, alikuwa anampa hongera kwamba bana, nimefurahi sana ujasiri wako wa kunifuata direct. Na huenda Diamond alikuwa anamwambia nimeogopa sana kukupa mkono wewe kijana, lakini haina shida, ngoja nikupe tu. Kwa hivyo vitu lazima viwepo.
Lakini pia tuliona jana mwanamuziki Harmonize aliandika kwamba sasa hivi lebo ya Konde Gang ndo lebo ambayo iko namba 1 Tanzania kuliko lebo zote Tanzania. Hii imekaaje kwa upande wako kuhusu kauli ya Harmonize kwamba lebo ya Konde Gang ndo lebo ambayo imeshika namba 1? Nini maoni yako Mr. Pimbi, mzee wa busara na mzee wa fakti? Karibu.
Hilo Konde alilolizungumza halina uhalisia na alichokizungumza, kwa sababu lazima tuwe wawazi kwenye ukweli, tuache mambo ya eti kwa sababu sisi ni team Konde Gang basi tukimbilie ni kweli ndio lebo bora. Ukweli na uhalisia, WCB ndio lebo bora mpaka sasa. Tangu lebo zote zimeanzishwa Tanzania, WCB ndio lebo bora mpaka sasa. Kwa nini ni lebo bora? Ukiangalia ndio lebo ambayo imetoa wasanii wengi sana, lakini pia ndio lebo ambayo mpaka sasa ina wasanii ambao wanaweza wakatoa hit na wakakaa on trending. Umeelewa? Unazungumzia Zuchu, unazungumzia Mbosso, watu hao tu wawili unaona ni wakubwa na wanafanya ngoma kwa ukubwa. Umeelewa? Wakati ukiangalia lebo zingine zina msanii mmoja mmoja. Kwa hiyo huwezi ukasema zile ni bora kuliko hii ambayo inaweza ikatoa wasanii wawili na wakatoa hit na zikaenda viral. Kiukweli kwa uhalisia, kuanzia lebo zimeanzishwa Tanzania, lebo ya WCB imekuwa lebo bora kuliko lebo zote.
Labda lebo nambari 1 Tanzania ni lebo gani?
WCB.
Namba 2?
Next Level Music.
Mbona umecheka kwanza alafu ndo kataja?
Nimefurahi. Nimefurahi. Lebo bora duniani, Afrika Mashariki ni WCB ya kwanza, namba 2 ni Next Level Music, namba 3 ni Konde Gang.
Kwa hiyo lebo ya Konde Gang inashika nafasi ya 3.
Nafasi ya 3.
Wengi wanapinga hilo.
Kwa nini wanapinga sasa? Ukipinga uwe na hoja. Ukipinga uwe na hoja.
Kwa hiyo unampinga Harmonize kusema kwamba Konde Gang ni lebo namba 1.
Hilo napinga. Hilo halina uhalisia hilo. Hilo halina. Hata tuzungumze kwenye ukweli. Maana mpaka unaitwa mzee wa fact, usimame na unyoke kwenye ukweli. Kauli ya kusema kwamba lebo ya Konde Gang ndo lebo bora kabisa kuliko lebo zote sio sahihi. Sio sahihi. Haina usahihi hata kwa 10%.
Sawa. Kipande cha Isa. Sawa. Mwanamuziki Harmonize, baada ya mwanamuziki Harmonize kumaliza beef na mwanamuziki Diamond Platnumz, unadhani Harmonize huenda akashuka kimuziki kwa asilimia ngapi?
Kulimaliza ili bifu mzee Konde Boy Kajimaliza yeye.
Wewe Harmonize kajimaliza hapa.
Niko hapa mtanikumbuka. Hadi Harmonize kukubali kumaliza hili bifu. Kaenda kujiteketeza yeye, kajimaliza, kajichimbulia kaburi.
Kwa hivyo huenda Harmonize mwaka huu tusione.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.